Katika pumzi hiyo ni kwamba viongozi wa mrengo wa upinzani Azimio wamezindua rasmi mchakato wa kukusanya sahihi za Wakenya kwa lengo la kuchukua madaraka ya nchi kutoka kwa Rais William Ruto na serikali yake. Kinara Raila Odinga ameshikilia kuwa Rais Ruto na bunge wamewasaliti Wakenya. Mwanahabari wetu Vincent Oduor anaeleza.
Viongozi wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga wamezindua tovuti ya kukusanya sahihi za Wakenya kwa njia ya dijitali kutimiza malengo yao ya kutwaa madaraka ya nchi kutoka kwa Rais William Ruto na bunge. Kwa sasa wamekwisha pata sahihi milioni 1.2.
The process we are engaging in is about the deliberate policy decisions by the Kenya Kwanza regime to make life unbearable to a great majority of Kenyans, despite the consistent appeal by Kenyans for the regime to take actions to lessen their burden.
Odinga ameonya serikali ya Rais Ruto kwa kupuuzilia mbali mchakato huo.
We don't expect them to understand. They don't understand the people's power as at now, but with the time, they will do.
Kisha viongozi hao walitembelea soko la Kenyatta katika eneo bunge la Kibra na kushikilia kuwa wako tayari kwa maandamano makubwa kote nchini siku ya Jumatano.
Tuungane tuwe kitu kimoja bila hata kujali wewe kama ni Azimio ama ni KK. Kila mtu anaumia, sio? Na tunaambia hata polisi wetu wao wenyewe si wanaumia. Kwa hivyo wasije wanatupatupa tear gas ovyo ovyo.
Kisha Zakayo ashuke chini. Tulimpatia notisi ashuke akakataa. Wakati wa kumshukisha kama wananchi umefika.
Lakini kwa sababu wabunge wamekuwa malaya, wananunuliwa kule, wanapiga kura kinyume na matakwa ya wananchi. Wananchi sasa wanachukua mamlaka mkononi mwao, sio sawa?
Viongozi hao wamedai kuwa serikali iko na njama ya kutumia polisi kuwadhuru wakati wa maandamano. Vincent Oduor, NTV.
Haya mtazamaji, taarifa hiyo ukusanyaji wa sahihi basi inatupeleka mapumzikoni. Nitarudi na mengi zaidi, salia tu kwenye NTV jioni.